Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wetu wa Morogoro kutoa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao kwa kweli ni mkubwa, msiba wa aina yake ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais wetu amefariki. Sasa hatupo hapa kwa ajili ya kuelezea mazuri ya Mheshimiwa Rais alichotufanyia kwa wakati wote akiwa madarakani, zaidi ya kusema pole. Lakini niwaombe wananchi wetu wa mkoa wa Morogoro tutulie. Najua mpata taharuki, simanzi kubwa kwa msiba huu, lakini umeshatokea, hatuna namna. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kutupa zawadi ya Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini Mwenyezi Mungu ameamua sasa kumchukua. Tuseme nini zaidi ya kumshukuru na kumwambia wewe mwenyewe utajua utakavyoziba pengo hili. Wananchi wangu wote tutulie, tuendelee kudumisha amani na utulivu, tuendelee kuhakikisha tunadumisha amani yetu, tuendelee kuomboleza na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha umoja kama ambavyo tulikuwa nao ndani ya mkoa wetu. Tuendelee kwa maombi yetu, kila mmoja amwombee kiongozi wetu aliyetangulia mbele ya haki. Uhakika tunao wote, tunapita njia hiyo, yeye ametangulia tu, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga. Inauma sana, lakini hatuna namna. Tulieni, tumwombee rais wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Tuendelee, tushikamane, tuendelee kuhakikisha amani inakuwepo ndani ya mkoa. Tuendelee kupata maelekezo ya viongozi wetu wa ngazi za juu kuhusu msiba huu. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru kwa kweli na ninyi kwa kusema tuje tusikie kutoka kwangu. Nimezungumza kwa niaba ya wananchi hawa wa mkoa wa Morogoro. Poleni nyote, ni rais wetu. Poleni nyote, ni baba yetu wote.